Bunge oye! Kwa majina mi naitwa the Duke of Africa. Mimi ni mtu ya one term. Niko one term kwa sababu nasema namna hii. Wakati wa Uhuru Kenyatta 2017 pesa ilikuwa inatembea kwa wananchi. Wakati pesa inatembea kwa mwananchi mdogo, mama mboga, mtu wa bodaboda, my friend, hakuna kitu ya muhimu kama pesa kutembea kwa mwananchi mdogo. Saa hii tunahangaika hapa kwa barabara, eh? Watu wanahangaika hapa kwa barabara, eh? My friend, hakuna pesa ya kununua mboga, eh? Watu wanasema two term. Bunge power. Watu wanasema two term eti sababu wamepewa hii pesa ndogo ndogo hapa DC, hii pesa ya kuinua eti vijana. Hiyo pesa, my friend, you have to pay. Hii pesa ya Hustler Fund wakati Ruto ameleta, Mbadi alikuwa anawaambia chukua hiyo pesa na msirudishe. Ruto ni mjanja. After 2 years akaita Mbadi kuja usimamie hii pesa. Saa hii anaambia Wajaluo, you have to pay hii pesa, lazima mlipe hii deni. Uwezi ukatumia SHA kama uko na deni ya Hustler Fund. Kama uko na Hustler Fund lazima ulipe kwanza ndio SHA ikusaidie. Hata kama uko mahututi, uko intensive care unit, unaenda kukufa na umelipa SHA, kama hujalipa deni ya Hustler Fund, my friend, you have to die. Mimi niko one term, nasema niko one term, ina support Fred Matiang'i. Fred Matiang'i wakati alikuwa kwa serikali alifanya kazi. Angalia upande ya elimu, Fred Matiang'i alinyorosha. Fred Matiang'i ako na sifa, ako na tajriba ya kufanya kazi. Alilainisha upande ya elimu, akalainisha upande ya security. Fred Matiang'i ni kiongozi ako straight. Naomba wananchi wenzangu, 2027 ikifika, kaa mbele ya Fred Matiang'i. Asante sana.
Aya.